Wote katika Kristo tuwe watu watakatifu wasio wanaoelewa nini pendo lake Mwenyezi Mungu. Kabla nini misingi ya ulimwengu haijawekwa.
Ya kabla misingi, ngoja kidogo.
Nielezee, tumechaguliwa katika Kristo sisi wote tuwe watakatifu.
Taratibu.
Nifahamishe wewe. Wewe umechaguliwa katika Uislamu uwe nani?
Mpe maiki.
Mimi nimechaguliwa niwe mtakatifu.
Mpe maiki.
Wewe umechaguliwa uwe nani?
Mpe maiki. Maneno yako na mjomba Paulo mimi siyatambui. Filemoni 1:19. Huyo ni Paulo anasema Mungu aliwachagua kabla ulimwengu. Sasa kama Mungu alikuchagua wewe Yusufu kabla ya ulimwengu, hiyo msalaba mnahubiri ya nini? Na mlikuwa mshafanywa watakatifu. Hiyo msalaba mnasemanga Yesu kakufia dhambi ilikuwa ya nani? Mshachaguliwa. Yesu anakuja kufa nini?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Pale kwa macho nne, huyo ndio anaitwa Yosef, Joseph. Joseph ama Yosef sijui, hata mimi simjui leo, anamruka futi 100. Mimi naitwa Yahya kaka, dini yangu Uislamu. Wewe unaitwa nani?
Ana ismu Yusuf, a Christian.
Hiyo Kiarabu imerepiwa ijarepiwa. Hiyo wewe cha kukalia kwa kaza kuambia chapati.
Sasa si mtu anajiintroduce.
Sio kwa
Mimi nikiamua kujiintroduce kwa Kiarabu hiyo ni yangu. Wewe ukiamua kujiintroduce anika maga aiku wa Yusuf, hiyo ni yangu bado. Sasa hii nikijiita kwa Kisomali, that is me. If I decide to say in English, that is me.
yes.
Wewe pia unaweza sema vile unaitwa.
Oh.
Yote unataka.
Yusufu. Joseph, mimi ni Muislamu, wewe ni nani?
Simekwambia mimi ni Mkristo.
Oh, wewe ni Mkristo.
Naam.
Nani aliyekuambia wewe Mkristo?
Wewe nani alikwambia wewe Muislamu?
Iko.
Hebu nipatie nani alikwambia?
XP, nani alikwambia wewe Muislamu? Kuja ujibu swali.
Nipatie.
Nani amekwambia wewe Muislamu wewe?
Nani alikwambia wewe?
625, mpe maiki.
625. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Basi yule ambaye Mwenyezi Mungu anataka kumwongoza humfungulia kifua chake Uislamu.
Hapo niambia alifungua kifua changu kiwe Muislamu, mpe maiki.
Aya hii inasema basi yule ambaye Mwenyezi Mungu kufanya nini?
Anataka kumuongoza, umfungulie kifua chake Uislamu.
Inasema amekuambia wewe Muislamu.
Mimi amenifunulia yangu, yako hajafunua.
Wewe ulisema ni aya gani inasema kuwa Muislamu, kuwa Mkristo? Hii haisemi kuwa Muislamu.
Mpe maiki. Mpe maiki. Ziko mingi 30 30 Qur'ani. Hii ngoja kwanza msomaji.
Yes.
Unajua ni blackboard. Wewe ukiona mtu ni Mkristo hapendwi na Mungu. Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'ani, yule ambaye Mwenyezi Mungu anapenda umfunulie kifua chake Uislamu. Huyu hapa alikuwa ni pastor. Huyo miaka ya 80 yeye tayari ashasilimu. Pastor Luvanda huyu, nataka kusema kwamba umjui. Pastor John Luvanda. Angalia huyu. Mimi bado niko shule 1996 wakikuja hapa Kenya. Ndio mara ya kwanza nikajua mapasta wanaweza silimu. Nilisikia kwa huyu. Mara ya kwanza kusikia Muislamu ameguza Biblia. Nilisikia kwa huyu mzee. Mwenyezi Mungu alimpenda hiyo miaka. Kwa hii zama zenu, sikiza. Kwa hii zama zenu hata ukipinga ni kwa nini Mungu hakupendi? Siku ile atakupenda utakuwa Muislamu tu. Na kabla akupende endelea kuwa blackboard. Na ujivunie kuwa blackboard. Kweli au si kweli Waislamu? Kwani kuna tatizo? 30 30 Qur'ani.
30 30 Qur'ani inasema bala a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Bismillahir rahmanir rahim. Basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Mwenyezi Mungu tena hapa ananiambia baada ya kuwa amefunua kifua changu kiupokea Uislamu, sasa ananiamurisha, kwa hii niko tayari. Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ndilo mbili Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Na ndio maana nilikuelekeza uso wangu katika dini iliyo sawa sawa, nikasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wewe huwezi, bado hujapendwa, wewe ni blackboard tu. Msomaji 230 Qur'ani.
Da.
Sio umeuliza wapi andiko, nimekupa ukakataa, nitakupatia hata 10. Wewe si uliuliza tu. Au Waislamu ni vipi? Kwa hiyo nimempatia Mwenyezi Mungu akikupenda anakufunulia kifua chako kuwa Muislamu.
Muislamu.
Amejifanya hataki kuelewa, anataka kushindana. Kwa hivyo I make a sentence kutoka kwa hiyo maandiko. Kama mfano sentence ishafika katikati. Imeanza Mwenyezi Mungu alinipenda na aliponipenda akafunulia kifua changu Uislamu.
Baada ya kutambua, nimetambua kwamba ananipenda, akaniambia nielekeze uso wangu katika dini iliyo sawasawa, ambayo ndio mila ilikuwa ya baba yetu, ndio mila Mwenyezi Mungu kawaambia watu. Na baada ya hapo akanionya kabisa nijue mtu kama anakaaje. Soma.
Inasema na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Unaona, baada ya kuwa nishaupokea huo Uislamu, nimeelekeza uso wangu katika Uislamu, ananiuliza na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akachukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Isipokuwa mwenye kutia nafsi yake kuwa blackboard kama wewe. Msomaji, mimi sijamaliza.
Inasema na kwa yakini sisi tumemfanya Ibrahimu katika dunia.
Mpe maiki, naona anaitamani sana, au niendelee na darasa?
Umefundisha vitu nyingi ya kwamba umeniambia kwamba Mwenyezi Mungu yule ambaye anampenda anamuongoza kwa nini?
Uislamu
Kuna maana akikuchukia anakuongoza wapi?
unabaki blackboard.
Sasa Mungu amenichukia nisiwe nini? Ngoja ya kwanza ndio hiyo. Wewe Mungu amekupenda uwe, na mimi Mungu amenichukia niwe.
Muislamu, mpe maiki, mpe maiki, mpe.
Sawa, tuendelee. Ya kwanza, ngoja kwanza, ya pili, basi ya pili, basi yako ya pili, elekeza uso wako wapi?
Katika dini iliyo sawasawa.
So wewe nifafanulie hilo, unaelekezaje uso kwa dini? Dini iko wapi ndio uelekeze uso?
Unaelekezaje uso kwa dini?
Elekeza uso kwa dini ni maana gani? Elekeza uso kwa dini ina maana gani?
Elekeza uso katika dini. Mpe maiki basi, mpe maiki.
Elekeza uso kwa dini nione.
582 Qur'ani. Wewe vipi?
Ni aya hapa hivi. Hapa tufanye mchezo mwalimu. Ni wa aya.
Alafu unajua sijasahau swali yako, umesema wewe akikuongoza anakuongoza wapi kama sio Uislamu? Nakupatia hiyo pia tena kwa Qur'an na Biblia.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Uislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Unaona yeye anafanya hivi mkono kwa ile elewi. Tayari hapa ex-pastor Luvanda ashamalizia hii kesi. Mimi nimekuja kumalizia tu kuionyeshea kwa blackboard. Hii nimekuja kutumia blackboard kueleza ile mzee alisema. Ukipata mtu bado anang'ang'ania huko, huyo hata si Mkristo. Wakristo wa kweli hawa, soma.
Inasema haya ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Wako miongoni mwao wanavyuoni
na wanaomcha Mwenyezi Mungu,
na wanaomcha Mwenyezi Mungu,
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki huifuata.
hawatakabari, wakijua haki huifuata. Ndio maana huyu Pastor Luvanda uko hapa, mimi niko hapa, na wengine wengi waliosilimu wako hapa. Wakijua haki wanafanyaje?
Tunaifuata.
Wanaifuata. Lakini kama hutaki unakuwa blackboard. 64:2 Qur'ani.
Katika 64:2 Qur'ani
Swali silikuwa umeuliza hiyo kabla hii, hii ilikuwa ya mwisho. 64:2 Qur'ani. Unajua ukinifanyia hivi ndio mimi nazidi kukanyaga tu. Mpaka utulie.
inasema
Ukitulia mimi nakupa mic, lakini ukazana sijui mikono hivi, mimi nazidi kukanyaga mpaka utulie.
yeye
Mtoto akiwa mgonjwa, si udungwa sindano mpaka apone. Ukishapona mimi nitakupa mic. Twende.
ndiye aliyekuumbeni nyote,
Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba sisi sote.
na kuna wengine wenu makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Wengine wenu We kafiri na mimi ni Muislamu. Yuda 4.
Katika Yuda 4 tunaenda hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa unasema, nimesema umeuliza kwani Mungu kama hakupendi anakufanyaje? Hata kwa Biblia anasema vile anakufanya. Yuda 4.
Katika Yuda 4. Yuda 4 mwalimu anasema bismillah, hii naye ni Biblia bwana. Haina hata bismillah mambo.
Jirani ya Ufunuo.
Jirani ya Ufunuo kitabu ni cha Yuda 4.
Soma.
Kinasema Yuda 4:1.
Yuda 4 haina chapter hiyo, si ni moja tu hiyo chapter moja.
Tulia tusome.
Changamka msomaji.
Inasema mwalimu wangu Yuda 4.
Yuda, acha nikwambie basi 1:4, lakini Yuda haina chapter, sina only 4 hizo verses.
Mwalimu msisomi, inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Unasikia? Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Hiyo hiyo sasa, kama Mungu hajakuongoza unabakia kuwa nani? Kafiri. Biblia inasema watu walioandikiwa hukumu hiyo toka zamani wanaitwaje?
makafiri wabadilia neema ya Mungu.
Biblia pia inasema makafiri waliandikiwa hiyo hukumu toka zamani, na Mwenyezi Mungu anasema kuna Waislamu na kuna kina nani?
Makafiri.
Na kisha humo humo katika Biblia tunapata waliotajwa ni wakina nani? Na wanaotumia Biblia wakina nani?
Makafiri.
Na huyu hapo ni nani?
Makafiri. Kafiri.
Oh, huyu alikuwa tamsa.
Haya, mwalimu hebu pea mic huyu. Anauliza, wewe umeuliza sinagogi nini? Mpe mic huyu.
Hapana, usinijibu kwanza, acha huyo amalizane na huyo.
Sitaki kujibu.
Acha tu atibiwe kwanza.
Tulia bana boss. Boss Rasta. Kuna rules and regulation fuata hapa wewe sisi ndio tunahukumu.
Haya, sawa, uliza, uliza.
Uliuliza sinagogi nini?
Okay, swali langu ambalo lilibaki hewani.
Sinagogi ni nini? Umeniuliza nini sasa hii?
Sinagogi ni msikiti ama si msikiti kwa mujibu wa Qur'an?
Sinagogi ni msikiti si ama si msikiti? Sheikh Anwar.
Kwa mujibu wa Qur'an.
Imeisha. Anwar, wache swali ya lambe kwanza.
XP amalizia.
Haya, XP.
Haya, sikiza.
Njoo tumalizane na wewe.
Sikiza.
Nionyeshe unaelekezaje uso kwa Uislamu.
Naelekezaje uso?
Unaelekezaje uso? Hebu elekeza uso kwa Uislamu.
Mpe maiki.
Ndiyo nataka mimi.
Mpe maiki.
Elekeza uso kwa Uislamu.
Mpe maiki. Mpe maiki. Unaelekezaje uso kwa nini? Kwa Uislamu. Si nilikuonyesha mtu akiiona haki afanyaje?
Anaifuata.
Atakabari. Unaifuata. Mpe maiki, eh?
Wacha nikusaidie vile Mungu amenipangia.
Mpe maiki.
Waefeso 1 anzia 1 mpaka 3, sikiza.
Waefeso 1 mpaka 3.
Soma.
Asoma. Alafu mimi nawashangaeni kama bado mnauliza swali ya sinagogi. Sisi Waislamu hatukutafsiri Biblia tukasema sinagogi ni msikiti. Kweli au si kweli? So that's not our problem. Nyi kama ndio mna shida muulize waliotafsiria Biblia. Mbona waliandika sinagogi ni msikiti? Hiyo hata sio swali ya kutuuliza. Ilifaa kwanza mkuwa mnaionea haya. Biblia nakumbuka msikiti na sahau kanisa. Leo ukiwauliza hao wote watakwambia Yesu alienda hekaluni. Leo ukienda town utapata hekalu, hekalu utapata nani ndani? Baniani. Baniani ndio anaenda kwa zile nini za tempo. Na humo wanaabudu ng'ombe. Na bado siku 10 tutakula Mungu wenyewe hapa. Si ndio kuchinja na kuja hii. Tunaenda kukula Mungu wenyewe. Wafikishie habari. Wakuja tutafuta on Tuesday. Waenda tushtaki tunakula Mungu wao wenye tempo. Na Biblia inasema Yesu aliingia kwa tempo. Biblia inasema Yesu aliingia kwa sinagogi. Sasa wakati huo sinagogi ilikuwa msikiti, sasa hivi sinagogi imefanywa kitu kingine, tempo imefanywa kitu kingine. Huwezi niambia Yesu alikuwa anaenda kuabudu ng'ombe? Kweli au si kweli? Kwa hivyo tafsiri ya saizi na ancient language you cannot compare. Na wenye walitafsiri Biblia they were not stupid. Walijua vizuri Yesu kaingia msikitini, na kama hiyo inawashinda kuelewa, basi wacha niwasaidie. Hiyo msikiti Yesu aliyoingia ya Mayahudi, walipotaka kumuua akarudi huku kwetu. Si wanasema ya maadui yake, na hiyo hiyo ya Biblia inasema walitaka kumuua, akagundua hii ya Mayahudi yangu inafaa iwe ya Waislamu. Alipokuja akasema, akamtuma Mariamu, enenda waambie ndugu zangu, naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Guys, 30K kutura, 30K kutura, like 30K kutura.
Nyinyi hamkusikia hiyo, kwa hivyo ilikuwa kwa ile msikiti ingine ya kumuua ile.
2K bisa kariman guys, bobsiya haneto gacanta saara ku digin. Gacanta saara ku digin bobsiya na maqla oo.
Soma msomaji.
Katika Waefeso 1:3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Mpe mai.
Kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alituchagua sisi wote katika Kristo tuwe watu watakatifu wasio wanaoelewa nini?
Yes guys, 30 30 30.
Pendo lake Mwenyezi Mungu.
Yes guys, kuwada kuwada kuwada
Kabla nini? Misingi ya ulimwengu
Ya,
30K kuwada kuwada.
haijawekwa.
kabla misingi, ngoja kidogo.
Nielezee, tumechaguliwa katika Kristo sisi wote tuwe watakatifu.
Taratibu.
Nifahamishe wewe. Wewe umechaguliwa katika Uislamu uwe nani?
Mpe maiki.
Mimi nimechaguliwa niwe mtakatifu.
Mpe maiki.
Wewe umechaguliwa uwe nani?
Mpe maiki. Maneno yako na mjomba Paulo mimi siyatambui. Filemoni 1:19. Huyo ni Paulo anasema Mungu aliwachagua kabla ulimwengu. Sasa kama Mungu alikuchagua wewe Yusufu kabla ya ulimwengu, hiyo msalaba mnahubiri ya nini? Na mlikuwa mshafanywa watakatifu. Hiyo msalaba mnasemanga Yesu kakufia dhambi ilikuwa ya nani? Mshachaguliwa. Yesu anakuja kufa nini? Kweli au si kweli Waislamu?
Wewe ushachaguliwa ukafanywa mtakatifu, alafu huyo huyo unakuja unajua Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hii msalaba ilikuwa kabla ya msingi ya ulimwengu, si huko ndio mlichaguliwa? Saa hizi unasikia wanakuambia this is 2000 nini AD, baada ya Yesu miaka 2000 imepita, na before Jesus ndio ilikuwa Biblia ndio foundation ya dunia haijakuwepo. Kwa hivyo Adamu, Ibrahimu, akina Musa walikuwa wanaishi dunia gani?
Mwalimu, ukiongea kitu namba 1, punguza hasira.
Sasa mimi na hasira, mimi kwanza nakucheka.
Mimi nimesema hivi na nipatie nafasi niongee. Namba 1, ngoja.
Hebu nauliza, ngoja kidogo.
Si niongee hata mimi.
Hebu nauliza, ushaona mtu mwenye ana hasira anacheka?
Namba 1. Tulia, tulia, tulia.
Mimi toka mwanzo mimi nakucheka.
Na ngoja, wacha blackboard.
Kwa hii blackboard unaona leo imeng'ara vizuri. Na chokaa nimeletewa mrefu.
Number 1, tumechaguliwa tuwe nini?
Yende na kwa msemayo akilemewa.
Watakatifu. Tumechaguliwa tuwe nini?
Wakina nani?
Watakatifu.
Aliyekuambia ni nani?
Kabla misingi ya ulimwengu. Kwani kuwa mtakatifu ni mbaya?
Aliyekuambia ni nani? Aliyekuambia ni nani?
Ngoja, hao watu kuwa watakatifu ni mbaya?
Mpe maiki.
Hao watu kuwa watakatifu ni mbaya?
Mpe maiki.
Hao hataki tuwe watakatifu?
Mpe maiki.
Hao hataki tuwe watakatifu.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu. Mambo ya utakatifu huwezi tegemea mwingine akufe kwa msalaba ukuwe mtakatifu.
Wende una hasira kumbe. Wende una hasira.
Atuvute bangi isili Yesu apeleke Pangani.
Acha kwanza nimweke vizuri. Kona hasira sana.
Wewe acha hizo. Wewe ati wewe ndio kakunywe chang'aa huko, Yesu ndo alewe. Kwa sababu amekufanya mtakatifu. Uzini wewe, Yesu ndo apate ukimwi. Sina maana yake. Kama madhambi yote anachukua yeye. Mtu tunajua ukimwi inakuja na zinaa. Yaani wewe zini hapa Isili, upate ukimwi. Badala upate ukimwi wewe, Yesu akufe msalabani aende nayo. Uvute bangi hapa, polisi wakikuja waanze kutafuta pasipoti ya kwenda Israeli kushika Yesu. Kwa hivyo amekuja kuchukua makosa yako. Au makosa ni nini? Makosa tu ni kukosa kuamini Yesu mwana wa Mungu. Au hizo ingine pia ni makosa? Yusufu mimi sigombani, ndio vile naongea. Au nataka niongee ni kama nimeshikiwa na mapepo.
Mwalimu, sikiza, make sense to these people. Respect
Am I not making sense?
their time.
Waislamu, naulizeni.
Waheshimu time yao. Tumechaguliwa tuwe watakatifu.
Sikiza, Waislamu nauliza.
Je, kuwa mtakatifu? Ngoja, si hata mimi niongee jamani.
Ngoja, umesema it should make sense. Waislamu nauliza, if I'm not making sense, sishiki hii mic tena, naulizeni, am I making sense or not?
You are just arguing. Just arguing for
Well, I'm not, sikiza, I cannot make sense to a blackboard because it's just an object to be used.
ngoja.
Lakini kwa watu wenye kutusoma kwa ile blackboard, I'm making sense.
Ndugu yangu sikiza.
Na mimi mwenyewe nitokaa, naisha. Afadhali wewe blackboard uko pale pale.
Sasa chokaa inaongea kama redio.
Mimi nitaisha, itabidi utumie upambane na Abasi, itabidi upambane na haya kwa hili chokaa, mimi chokaa tu naisha.
Choka. Wacha kelele my friend.
Sio kelele.
Noise is just distraction. Wewe sikiza. Sisi tumechaguliwa tuwe watakatifu.
Aliyekuambia umechaguliwa nani?
Ngoja kwanza, sutulie. Tumechaguliwa tuwe watakatifu. Kukuwa mtakatifu ni mbaya?
Kukuwa mtakatifu si vibaya, lakini aliyekuambia umechaguliwa sio mbaya kuwa mtakatifu.
Nasema ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Sasa kwa nini wewe usio mtakatifu?
Wewe nani amekuchagua?
Kwa nini unabishana na utakatifu?
Mpe maiki.
Kwa nini unabishana na utakatifu? Kama kuwa mtakatifu sio mbaya.
Kuja kesho asubuhi, kuja kesho inshallah. Kuja kesho inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alafu mzee wetu anatangaza hapa kidogo.
اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض انك على كل شيء قدير. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.